Friday Night Live.
Yo, yo. Ah! Ndio, nakubali, nakubali, nakubali.
Ah?
Bwana, wakati Ibraah anaingia hapa nilimwambia bwana mnenda kaimbe pale si tusikie raha wenzio.
Tupate burudani, burudani.
Na alikuwa najua anasema nini, ilikuwa na maana kabisa kwa sababu najua kazi yake, uwezo wake, kipaji kutoka Mtwara au sio bana, na ameshajivika ufalme wa kizazi kipya.
Burudani, burudani. Mm. Mm. Ah ah. Ndio. Ndio.
King of New School.
Ndio.
Yes sir, yes sir.
Wewe unakubaliana na hilo?
Mimi bwana naomba kwanza aniambie hii new school imeanza mwaka gani ili niweze kukubaliana au kukataliana.
Automatically kuna making ambao tumewakuta kwenye game, right?
Mm. Ndio.
Yes, na wanafanya vizuri so far. Kuna King of New School ambaye ndo Chinga, hakuna mwingine, na hii ni kwa sababu tu ya vitu ambavyo nimepitia na mashabiki walini bless, na kwa kipindi ambacho mimi nimetoka sijaona king kama mimi.
Mm. Ah. Ndio.
Oh yeah.
Yes sir.
Rais wa Bongo Flava, una lolote?
Yes, nipo na kijana wangu bwana hapa, hamna liloharibika jambo.
Yeah.
Anafanya kazi, album tayari imetoka, tumekuwa tukipiga kelele mara kadhaa, tunahitaji album kwenye Bongo Flava kwa sababu wasanii walianza kuzikimbia wakisema kwamba wizi umekuwa mkubwa, zilipi, na mwisho wa siku tukawa tuna majina makubwa ambayo hayana profile yenye kuvutia kwa watu ambao wanaojua muziki nje ya mipaka ya Tanzania.
Mm. Ndio. Hakika. Azilipi. Mm. Ah. Hawatambulishiki.
Yes, sasa Ibraah tayari amekuja na album yake na iko sokoni, tayari amesha release, muda tu imetoka.
Mm. Ndio. Naam.
Binafsi wewe kama Ibraah ulikuwa unapata picha gani ukisikia issues za album Tanzania, haswa wasanii wakilalamika wizi, wakisema hazilipi, mifumo ya usambazaji pia bado issue kidogo. Na wewe kama artist nini ulikuwa ukifikiri? Maana tayari umeshaingia na umeshaitoa album yako.
Kikubwa ni kuamini tu kwamba huu ni mziki na kila mtu ana njia yake ya kufanya biashara yake, lakini pia unapoona mwenzio limetokea tatizo kwa upande wake, kwa sababu wasanii wote ni familia, right?
Yeah.
So unapoona mwana familia mwenzio limemkuta janga kama hilo tatizo, maana kutoa biashara yako kuipromote vizuri hilo ni tatizo.
Mm.
So wewe unaangalia ipi njia sahihi. Na kabla hata sijatoa albamu yangu pia nilikaa na management yangu Konde Music, kama Konde Music na CEO my brother Tembo. So kwa sababu anaujua mziki vizuri, yeah, tukaweka schedule za kupromote album, na ndio maana unaona The King of New School inafanya wonders sana. Audiomack, Boomplay, Spotify, kote inafanya maajabu sana mpaka najiogopa mtoto watu.
Nakubali, nakubali.
Yes, yes sir.
Selection ya ngoma za kwenye album ilikuwaje? Kwa sababu najua mna record kila siku, mko na studio pale pale Konde Gang,
Yeah. Yeah.
Mm.
ukipata time unaingia studio na hivyo. Nieleze kuhusu hilo.
Nakumbuka kipindi wameniambia nitoe album, mimi nilikuwa nishatimiza kabisa, nyimbo zishatimia, lakini kwa kuwa msanii una rekodi kila siku unapata flavor mpya. Yeah, nika change. Mimi nakumbuka album yangu imekamilika kabla hata sijaenda USA kwenye ile tour.
Okay.
Yeah, nikawakabidhi management, lakini niliporudi nikaomba bwana, mimi naomba nichukue baadhi ya ngoma kidogo niweke. Wakanambia tena kwamba bwana, albamu yako sisi tunahitaji tena, njoo tukabidhi tena nyimbo. Kwa hiyo nikawapelekea nyimbo, waliniambia wanataka nyimbo 15, nikawapelekea nyimbo 30.
Mm.
Wakanambia sisi hizi nyimbo, kila nyimbo tunayo play tunaona ni kali. Kwa hiyo nenda kakae na uongozi wako mwenyewe, chagueni nyimbo ambazo nyinyi mnaona ni sawa. It's okay. So nikakaa na manager yangu Joshua Mipango na timu yangu, dancers wangu na mwanangu Koila pale.
Mm. Yeah, man.
Yes, tuka choose hizo tulizochagua kwamba hizi ni sawa. Na so far inafanya vizuri, mi niko happy kwa kweli yani.
Mimi albamu yako kweli inafaa vizuri, lakini ina kitu imenisikitisha.
Yeah.
Bana, ujue mzee wangu, ujue hatujavaa suti. Au vipi bwana? Ujue kuna mambo haya ya listening party kidogo tualikwe, tule suti zetu mpya kidogo, zipo zinapumua.
Yeah.
Albamu yenyewe na heka zile bwana, na nani invite, na nani invite. Mbona imekuwa kinyonge au budget kidogo ilicheza?
Imekuja kimya kimya.
Maana ujue mambo haya.
Amna budget. Konde Gang kama Konde Gang ni watu ambao sijui nikwambieje, sisi ni watu ambao hatuhofii, hatuna wasiwasi, tunapoamua kufanya kitu chetu huwa tunafanya.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini mimi walinishauri, watu wengi ambao wamenishauri, lakini nikafanya kitu ambacho mimi nimeamua na kichwa changu na nikaiambia management yangu pia. Mimi sikuhitaji kukusanya watu sijui tukutane Mlimani City, bwana mzee kula suti, kaa nyumbani chill, sikiliza mashairi.
Utaki heka heka. Ndio. Eh.
Kwa sababu mimi sijapiga mziki wa makelele kwamba nakusanya watu nataka tupige makelele. Sikilizeni mashairi, enjoy mziki mzuri.
Sasa albamu yako ujue ya kwanza, ujue hivi vitu vya historia mzee wangu Dulangua lazima uvilete le.
Of course.
Kweli. Kwa kuzingatia hilo.
Mimi siamini kama angekuwa yani angekuwa hata bosi wako labda Harmonize angetoa albamu yake yuko Bongo, hawezi kuitoa kimitandaoni tu, lazima tutishane kidogo.
Yeah. Yeah. Sasa mimi nimetaka utofauti kwa sababu hatuwezi kufanana wasanii wote.
Mm. Okay.
Na ndo tafsiri ya The King of New School, na ndo maana hata unaona kwenye albamu yangu Nimejaa mwenyewe sana kwa sababu ni improvement ya kuprove watu ambao huenda hawajui Ibraah na kitu gani kichwani.
Mm.
Huenda hawajui Ibraah wanaweza kufanya nini na nini.
Ndio.
Yes.
Kwa muda mfupi tayari album iko, yani ushatoa album.
Yeah.
Na nafikiri patakuwa na album nyingi sana kwako, ama umeweka muda sahihi wa album kwa miaka 5 ama miaka 3, hayo itatokana na vibe tutakavyokuwa ndivyo tunaenda nayo.
Nyimbo ziko nyingi na nitaangalia, lakini kwa sasa hivi kwanza tu enjoy The King of New School kwa sababu ina maandishi mengi, ina maneno mengi matamu, ina nyimbo za mapenzi, ina inspiration song.
Watu wanaandika sana
So nenda kasikilize mziki mzuri, uenjoy. Yes.
videos, najua ngoma ziko nyingi, bila shaka mshachagua zile za kushoot.
Yeah.
Kiti nimeona kama mko location tayari, hem niambie kuhusu hilo.
Yes. Nadhani video, baadhi ya video ziko tayari. Yeah, na itakapofika wakati wake wa kuachiwa basi zitaachiwa kwa sababu tunaendelea na baadhi ya promotion. Nadhani kila kitu kitakaa sawa kwa sababu management pia iko macho kuliangalia hilo.
Neno management imerudiwa sana kwa maana yuko chini ya Konde Gang, si ndio?
Naam, ndio.
Lakini sasa hivi kiongozi ni mpya, naweza kusema hivyo. Yuko Kajala pale, anaenda kama boss kubwa. Hivi Kajala ni wa Konde Gang ama ni wa Harmonize pekee?
Hivi kwani swali zuri sana hilo mzee wangu.
Naam?
Swali zuri sana.
Nakubali.
Naweza nikasema ni meneja wa Harmonize, naweza nikasema ni meneja wa Konde Gang kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye team. Team has team. Kwa mfano ukimpigia Joshua Mipango akipatikana, ukimwambia bana mimi nahitaji kufanya show na Kili, atakudirect kwa Kili kwamba bana meneja yake ni huyu hapa, wasiliana naye, kila kitu kikae sawa.
Weka mic nikusikie vizuri.
So ni meneja wa watu wote.
Nakubali.
Yeah.
Na nimeona interview yako moja ukimsifia bwana, umesema anamwaga michele bwana mkubwa Konde Boy, alikuwa kidogo kama ili ni ya nini kidogo, makaratasi ya video mengi, maelezo ya kutosha.
Kinyani ile.
Lakini mama hana iana bwana. Mama anaweka zigo mezani, watu wanaendelea na shughuli.
Yeah, utawala wa mama bana. Yeah.
Basi mimi nafurahishwa na kwa sababu ni utawala wa mama na mama leo mtoto wake birthday yake, naomba muishi Paula Kajala birthday
Yeah.
Ndio.
yake tafadhali.
Nakubali.
Naomba muishi Paula Kajala. Wewe anakuwa ni uncle au mtoto?
Nakubali.
Ni uncle au mtoto wako anakuwa?
Happy birthday to you.
Yeah. Yes.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, Paula. Uishi miaka mingi, uzidi kuenjoy zaidi.
Oh yeah.
Yes.
Mtoto wetu. Na jana kataenda kuliangalia bango alikuwa kwenye range ya faza. We, tafuta hela mtoto mdogo wewe. Hii nimeongelea tu kwa sisi watu wa mtaani nini au bwana. Sijamaanisha wala sitaki wala sio maongezi marefu wala nini au bwana.
Jamaa, hapa Ibraah bana amekuja kukupa taarifa ya album yake na magoma kadhaa tumeyasikiza.
Ndio.
Najua sasa hivi ushachagua ngoma yako pendwa ni ipi kati ya track zote ambazo zinapatikana kwenye album ya New King of New School.
Ndio.
Yes, sir.
Lakini kuna wakati fulani palikuwa na stories za Odemba, zimeishi wapi zile?
Odemba, she's my sister na itabaki kubaki hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anamheshimu na ni mtu ambaye ana appreciate na ana appreciate pia ambacho nakifanya na nampenda kwa sababu anapenda kitu ambacho nakifanya. Yes sir.
Hivyo yani.
Yeah.
Bwana, watu sasa hivi unajua wanajitoa tu kwenye mambo management, wanahama kwenye mambo yao, mambo hayo, katoka huku, katoka huku kaanzisha ya kwake. Unajifunza nini yani ukiona watu wanaondoka ondoka kwenye management walizoanza nazo hivi kwa mfano?
Najifunza tu kwamba maisha yana change na kila siku kunakuwa na vitu vipya na ni maisha tu, inabaki tu kuwa ni maisha.
Ndio. Na ushajiandaa na hali hiyo.
Yes.
Tukupe miaka mingapi Konde Gang?
Ni maisha. Sasa hapo kidogo mhesabu mingi mingi kidogo, maana tuko vizuri, sisi tuko sawa sawa.
Hata kule walikuwa hapo sawa, lakini ndio wanapoanzaga.
Kwa
Hata bosi wako alipotoka huko alikuwa sawa. Lakini hakutaka usimalize maneno.
mimi binafsi siwezi kuondoka sehemu ambayo niko sawa. Yaani niko sawa, naishi vizuri, kila kitu ninachohitaji napata.
Ako watu wanaondokaga sehemu wakiwa hawapo sawa.
So hauwezi kuondoka sehemu ambayo wewe uko sawa. Yaani uko sawa.
Sure.
Yaani mimi na wewe tunaelewana, kwa nini nikae mbali na wewe?
Ala.
Yeah.
Basi sawa bana. Kuna lingine lilobaki mzee wangu?
Lingine nisaidie wewe wakati mimi naendelea kupita pita kwenye makalabla nini?
Makablashi.
Makablasha yangu.
Au ndio mambo mmegundua mbinu.
Nimebuni mbwinu.
Mmebuni mbinu.
Makablasha.
Ibraah, shukran sana. Nasi pia tumekuwa na furaha kuwa nawe usiku wa leo hapa Friday na Live. Najua ni
Oh yeah.
Yeah.
mahakama kuu ya burudani.
Naam.
Bana, bila kama hujapita hapa maana yake da sasa inakuaje bana?
Watu wanasema hiyo albamu sasa, hiyo albamu au albamu ya picha hiyo.
Haiwezekani, lazima unaishi pale Konde Gang?
Ah, no, no, no. Mimi na kwangu.
Unaishi wapi wewe?
Mimi naishi sawa sawa.
Sala
Okay.
Yes.
sala, okay.
Friday Night Live Ijumaa saa 3 usiku, EATV na East Africa Radio.